Papa hapa Compassionate Hands tunaunganika na wafanyikazi ambao wanafanya kazi pamoja na Ann Njeri. Wengine si walemavu, wengine wana visa vyao kuhusiana na walemavu, na tunaungana na wao wakituambia safari yao imekuwaje, mambo yamekuwaje, rahisi ama magumu. Ungana nasi katika kipindi cha KipawaMbadala tunaposikia visa vyao, mmoja wao akiwa Samuel Macharia, Eric Nyamweya na Veronica.
Kwa majina naitwa Samuel Macharia, nimeokoka na mpenda Kristo na mi ni mzaliwa wa mwaka wa 2001 na nilizaliwa Nakuru na nilizaliwa nikiwa na mtoto ambaye alikuwa na challenges, disability. So nilizaliwa na mtoto akiwa na hydrocephalus na spina bifida. This means ya kwamba mtoto akizaliwa, huu mtoto anazaliwa labda ako na kichwa kubwa, so kichwa yake inakuwa imegrow ikiwa kubwa, na bado from the waist kuteremka hajihisi. Kwa hivyo huyu mtoto hawezi kutembea wala hawezi hata kutambaa, wakati mwingine yeye hajisikii kabisa. So na ikawa kwamba wakati huo nilipozaliwa ilikuwa ni challenging sana kwa my parents, kwa society, kwa family, kwa sababu walishindwa which kind of a person amecome, because unajua that time society kwa appreciate mtoto wa disability ilikuwa ni a bit challenging. So time yenye nilizaliwa ikakuwa ni challenging sana cause nimezaliwa then mimi mwenyewe sitembei, so ikakuwa ni tough sana. Na nakumbuka kwamba mama yangu akawa hasikizani na dad, na ikafika mahali dad akatufukuza home, akasema yeye kwake hatawahi lea kiwete na hajawahi lea kiwete, so ikakuwa lazima tutoke kwa hiyo nyumba, so akatufukuza tukaenda to another place. So venye tulitoka tukaenda to another place, so tukapata huko pia kuna ma relatives, kuna ma friends, but you know as a mtoto wa disability, so most of the time hukubaliki kila mahali. So ikafika place mpaka my relatives wakataka kuni poison, so wakaniekea food wakaniekea poison kwa food. Na that time mom ndo alikuwa anapika food, so wakati alikuwa anapika akaona kuna some patches of tissues, kuna tissues here and there, na akarealize maybe hii ilikuwa ni poisoning, so akamwaga food. So venye alimwaga food ikabidi tumetoka huko, ilikuwa ni around 2007. So tukakuja huku Nairobi, tukakaa huku Nairobi. So venye tukakaa huku Nairobi, life haikuwa tu hivyo easy, kwa sababu tumekuja Nairobi, sisi ni wageni, then hatujui anything kuhusu Nairobi. Then mi ni mtoto ambaye ako na disability, na bado hiyo that time society bado haikuwa ime improvise, so watu hawakuwa wanajua vizuri disability ni nini and huyu mtoto ni nini amebeba. So vile tukuja Nairobi ikakuwa ni struggles, kwa sababu tukajaribu kutafuta relatives wenye wako huku, but hata relatives wenye wako huku wanakaa ni kama bado hawatutaki, cause mi ndio nilikuwa the only person ambaye ako na disability to the whole extended family. So nilikuwa mtoto tu mwenye ako na disability. So ikakuwa ni challenging tough time, na ikafika place yenye hatungeweza kukaa tena na relatives wetu. So ikabidi sisi na mom tukashift. Tulikuwa na my other siblings, so my first borns, our first born, then mi nilikuwa second, then kulikuwa na mwingine third born. So ikabidi tumeshift tukatoka huko tukakuja huku Ruai. Na Ruai kwanza tulianza kwenda Joska, tukaenda huko Joska tukakaa huko.
But vile tukakaa huko tukaona bado huko bado life ilikuwa challenging so much, kwa sababu sometimes kusoma mi ilikuwa ni shida, shule ilikuwa ni shida, 'cause unaona hakuna support tunapata from anybody. Mama ana struggle, then unapata mtoto wa disability mara nyingi ako na a lot ambayo ana demand. So mama alikuwanga na tough time sana ya kudecide sasa ni mimi ama ni wengine ama ni shule ama ni nini. So napata time mob, sometimes nilikuwa nakaa niko home, sometimes naenda shule, sometimes niko home. So ikakuwa ni life yenye iko challenging kidogo, ikakuwa ni tough. So mom ikabidi ametafuta job, na yes, alikuwa anapata job, but sometimes anapata then narudi nakatika, anapata tena narudi nakatika, anapata tena narudi nakatika. But ilikam ikafika place akatuacha mi na brother yangu mkubwa, so akatuacha Joska, akakam huku Ruai. So kujaribu tu kutafuta tupate ya kukula at least, ndio at least hata mi niweze kusoma. So tukapata sasa pia tumeachwa na bro yangu. Bro yangu ni wale wasee nao walikuwa wanapenda maybe kitu kaa futa sana, then hiyo time ndio movies zilikuwa, ndio sasa watu walikuwa wanaendaga kwa cinema kuona movies and something like that. So ukapata saa sometimes tulikuwa tunapambana mi na yeye, kwa sababu mi ndio tumeachwa saa ni wanaume kwa wanaume. So ni mimi na yeye tumebaki, then mama alikuwa amekaa nao masiz wengine huku, alikuwa amekuja na huyo bro yangu mwingine tena huku. So ni mimi na bro yangu tulikuwa huku. So but life hapo ikakuwa sasa, so ikakuwa like completely sasa imekuwa so challenging, kwa sababu sometimes bro yangu alikuwa anaenda job, akienda job either apate ama akose. So ni nyinyi muamue, hiyo siku mkuwe tu mnaambia Mungu ile itafanyika ifanyike tu kwa leo. So ikakuwa bro yangu anaenda job sometimes, sometimes anapata kazi, saa zingine hapati, saa zingine anapata, saa zingine hapati. So nikapata sometimes nalala njaa, so sometimes niko sawa, sometimes siendi shule, sometimes naenda shule, 'cause unaona, so ikakuwa life iko challenging hivyo. So ilifika mahali penye mafriends zangu wenye tulikuwa na wao shule, so ikakuwa kuna rafiki yangu mmoja ambaye nilikuwa na alikuwa tu close friend. So huyu friend tulikuwa tuna relate sana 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 sana, juu sometimes maybe brother yangu akiwa late ni mimi nilikuwa naendaga kwao. So ikafika day moja akakama akaniambia, "Sam, nitakuua leo."
Rafiki yako?
Sam, mi nataka nikuue, nitakuua leo. So nikamuuliza, na mi nimedo nini? Akaniambia, hujado kitu, but I feel tu umenichokesha, umenifika tu hapo.
Ngoja. By that time ulikuwanga na wheelchair.
Nilikuwa na wheelchair
Alafu anakuambia nani beshte yako alikuwa mkubwa ama mdogo?
na ni beshte yangu, alikuwa mkubwa kuniliko. Actually I think alikuwa ameniacha with 3 years.
So akakwambia Sam, cheki hii imeenda.
Leo hii imeenda. So mi nikamuuliza, enyewe na mi nimedo nini by the way? Juu sioni mistake nimefanya, hata sijai ati mtukana ati nini nini. Juu nilikuwa nampenda, ni yule rafiki ulikuwa unaweza unashikilia hivi unasema, ah, huyu akinitoka hivi, ah, hii sijui itakuwaje.
Yule Oye.
So akakama akaniambia, ah, leo nitakuua. So akakama akanipush na wheelchair, akanipeleka place fulani. That time tulikuwa na bro yangu alikuwa I think holiday, alikuwa amekam so kuvisit home. So akakama akaniambia leo nitakuua. So kitu alienda akanipeleka kwa place kulikuwa na mjengo, so kulikuwa na mamawe kubwa kubwa. So vile alinipeleka hapo, akaanza kunitisha na mawe. So kitu yenye ilikuwa ni kwamba brother yangu angeweza kunisaidia
Ngoja, usiku ama mchana?
mchana. So brother yangu angeweza kunisaidia, yule sister yangu angeweza kunisaidia, au wengine wote, hata mafriends wao wenye walikuwa na wao, hakuna mse alikuwa anaweza kunisaidia. So ikakuwa ni mimi na yeye na Mungu wangu.
Peke yako.
Sasa
Ulikuwa na feel aje? Roho ilikuwa inapiga aje? Venye ulikuwa unaandika kwa insha.
hey, wacha nikwambie, ilifika time mi nikalia, nililia by the way for so long. Alafu ikafika mahali ushailia, alafu unafika mahali unasikia, ah, hii sasa ni wana sitalia tena. So nikamwambia
Uko ile unangoja.
iko nikamwambia, ah, bro, Fanya kenye unataka sasa. It is finished, it is finished. Kama imeisha, kama inaishia leo hapa, iishie tu hapa.
Kaa inaenda iende.
Mahali inaishia iishie tu hapo. So nikamwambia, "Ah, mi nimeachana hiyo story. Sasa wewe niue kama unataka kuniua." So akachukua mawe hii kubwa, hii refu inakuanga hii refu ya mjengo, na akainua juu. Alafu alikuwa mrefu, so nilikuwa naangalia hiyo size yake, alafu kwenye ameinulia mawe. So alafu ikafika mahali sijui alikuwa na uoga. Sasa mikono zake zilikuwa zinateleza. So unaangalia hiyo mawe unaona ndio hiyo inateleza, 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 inateleza. Ah, nikaangalia nikajua hii directly it is death. Na hii kama hakuna kupingana, hii inakufa tu life. So sijui venye God
Ngoja. Ulikuwa unasikia kijasho inakutiririka.
na plus yeye mwenyewe ni kama mikono yake zilikuwa zina sweat. So yeye mawe pia ilikuwa inateleza kwa mkono yake.
Ulikuwa una feel aje that moment? Umeona ndio hii inakam, inakuja.
Mi ilifika mahali saa unaona ameshanitishia na mawe ya kwanza, alinitishia tena na ingine, alinitishia na ingine. Sasa tena hii ni ingine refu zaidi amechukua. Ah, ifika mahali nikamwambia sasa do kenye unataka.
Sawa. Nataka.
Sasa vile ninaangalia hii mawe naona ai, yenyewe hii inateremka. Hii ni kuteremka inateremka. So venye mimi nilifanya, nilimwambia sasa ni ile tu basi. But sijui chenye kili happen. So venye hiyo mawe ilikuwa inateleza karibu inafika chini kabisa, karibu inateremka pale chini. Sijui nilifanya aje nikapush wheelchair nyuma. So venye nilipush wheelchair nyuma, hiyo mawe ikadrop. So vile hiyo mawe ilidrop ilianguka chini mbele ya miguu yangu. Nikaambia Mungu asante, hapo ndio umeniokolea. So venye niliambia tu God asante, akaniambia nimeenda alafu nitakurudia. So venye alienda hivyo, vile alitoka akaenda, alienda of course alienda kwa home, kwa hao yetu, akagonga, akavunja vunja dirisha na akabeba vitu kadhaa na akaenda. So venye alienda nikaambia Mungu, Mungu unakuanga maajabu. So hiyo day ndo nikakam nikaambia mom kenye kili happen, nikashare na brother yangu na nikamwambia, mimi na Joska tuachie tu hapo. Tuachie tu hapo juu mimi sitakaa hapa tena juu siwezi kaa nikae nikitishiwa na kifo, yet my time is not yet over. So
That was 20.
ilikuwa ni 2012. That is 2012 nilikuwa standard 5. So vile tulitoka huko nikakuja huko bado hiyo 2012 na 2013 ndio nilikuwa naelekea kujoin 6. So nikakuja huku nikakaa huko Ruai term 1 na term 2 sikuendaga shule, so nilikuwa home.
Ulikaa kwa nani? The transition. Oh, mama alikuwa anaishi Ruai.
So juu sasa si nimetoka huko kwa bro, tumemwacha huko amekaa huko Joska, so tukakaa hapa hivi Ruai, mom ndiko alikuwa anaishi, alikuwa anakaa mahali shosho alikuwa amempatia, so tukakuja tukakaa hapo na yeye. Sasa venye tulifika hapo kapata sasa angeweza kunilipia school fees na angeweza kunilipia yani hata ile mahitaji yangu ya kawaida sometimes ilikuwa ni tough kunisaidia, kwa sababu unaona ukiangalia mtoto ako na challenges bado anahitaji school fees na kitu kama hiyo. Then shule kwenye tuko, alafu kwenye shule iko ilikuwa very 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 far, ilikuwa a bit far, so ilikuwa ni a very big challenge to me. So mom akaa tu, ikabidi tu nimekaa tu home. So vile nilikaa home nikakaa for a long time. So there was one pastor ambaye alikuwa ananifundishanga nikiwa bado Joska hiyo mwaka 2012 na 2011, but tulikuwa tunakujaga church Kamulu. So huyo pasi alikuwa ndiye ananifundisha Sunday school, so alikuwa ananipenda sana na akarealize nilikuwa huku home nyumbani, then na sikuwa naenda shule na sikuwa na place yote ya kuenda, so nilikuwa na sometimes hata naachwa peke yangu tu home, nimekaa tu peke yangu. Sasa unaona kila mtu ameenda job, alafu umebaki uko peke yako, so ikakuwa ni tough time kwangu cause niko like lonely, niko lonely kabisa. So ilibidi tu nimekaa, but ikafika day moja akakam akanitembelea akasema, ninajua a certain home ambayo labda inaweza ikakusupport, na huenda maybe watakukubali, alafu maybe huenda utasoma, alafu maybe utamaliza. So mi nilikuwa hata labda nilikuwa that time hata nisha like lose hope, kwa sababu nimekaa term 1, term 2, then in term 3 naelekea, alafu niko standard 5, sasa ndio nafaa niende 6. So nikaona hapa hakuna hope tena, hakuna matumaini. So ilibidi nimeachana hiyo story. So nikachill, nikaamua si nikaa mbaya mbaya, si tukae tu home. So vile alikam akaniambia hivyo, tukakam mara ya kwanza ilikuwa 2013 around August, tukakuja hapa tukajaribu hapa Compassionate. Kwa hivyo so vile tulikuja hapa Compassionate tukajaribu for the first time, interview yangu ika go through well.
Interview mnafanyishwa nini?
So ilikuwa sawa jue mimi ni nani, kwenye nimetoka na maybe condition yangu na what ambayo imeni bring hapa. So ikakuwa tukaona, cause nilikuwa tu pia wale watoto wenye waliaffectiwa na zile clashes za 2007 tulikuwa Nakuru. So nilikuwa kwa hizo kambi za huko. Unajua most of those kambi si safe sana, kwa sababu pia unapata kuna watu wenye si wapoa pia nao. So kwa sababu ya safety yangu ilibidi nimeletwa kwa institution. So wakanileta kwa hii place na kafanyiwa interview na baadaye nikaadmitiwa. Na kwanza tulirudingi home, tukaenda tukabuy uniforms and everything, alafu ndo baadaye nikarudi nikakuja hapa. So vile nilikuja hapa, mentality yangu bado nilikuwa najua kwa mind siwezi endelea tena na masomo, cause already nimeshapoteza term 1, nishapoteza term 2, kuisha inaisha. So hii standard 6 nikajua mimi kama ni shule ninaachia tu hapa na hii story inaishia tu hapa hivi. So vile nilikam hapa nikakuwa like affected my mind, kwa sababu yes, nimekam then nimekam kwa home and I've never been to a children's home. So sijakuwa kwa home for long, sijaenda kwa home yoyote. So wakati nikam hapa, at first sikuanga ati nimetulia hivyo, cause nilikuwa nafikiria, hii place nimekuja jo, hey, lakini sielewi, siradi. Yani najaribu hata kutafuta tu mabeshte huku nashindwa, so huku nitaanza kuinteract na nani? Alafu tena nilikuwa naogopa cause yes, umekama upatana na beshte, alafu tena nikakuja nikapatana na boy mwingine alikuwanga tu hapo tena mrefu. So ile mentality yangu ya kuinuliwa ile jiwe ikakam. Sasa nikashindwa, tena huku ni wapi? But nilikuja polepole nikiadapt. So vile nilikaa like 1 month, 2 months, so wakaniuliza kama naweza rudi shule. Nikamwambia yenyewe mi natamani kurudi shule na naweza taka kurudi shule. 'Cause hata walikuwa wanaona nilikuwa na hiyo urge, nilikuwa natamani tu kurudi shule, at least niende nisome. So venye niliwaambia mi nataka kurudi shule, wakaenda wakaongea na shule ingine iko tu hapa karibu na sisi inaitwa St. Joseph, na hiyo ndio ilikuwa shule venye nilikam nika attend. That is 2013, hiyo ni term 3, ile class 6 ni kuisha inaisha. So nimeingia term 3, so hata mimi mwenyewe bado sijui chochote. So nikakuja class 6 nikakaa hapo. Vile nilikaakaa ikakuwa bado performance yangu haiko poa. So ikakuwa bado nime lag behind. So ikabidi unaona, yeah, ikabidi sasa juu sasa unaona niko back, nimerudi nyuma. So ikabidi tena like lazima tena like nianze standard 6 tena, that is 2014. So nikaanza standard 6 tena, ndio nikakuja ndio nikuja kama nime cope up na ndio ni understand. So venye nilikuwa na cope up, performance yangu term 1 na term 2 haikuanga poa sana. Cause actually mind yangu nilikuwa like nimeshatoa everything in mind, nilikuwa nishajiambia siwezi tena kusoma na tena siwezi tena kuendelea kabisa. So ilikuwa ni kuvuta kuvuta kujivuta tu, but term 3 at least nikaanza kuona results zangu zimeanza kukua poa, Nikaanza kufit in. So by that time 2013, au marafiki zangu wa huku wakaanza kuni choose kama friend wao wa close sana. So wakaanza kunikaribianga, wananiambia, "Sam, uko poa, nini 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 nini." So unaona, sasa nikaanza kufeel, but hivi niko home sasa, niko home. So
Hizo months zingine ulikuwa una survive aje? Ulikuwa tu unaamka una hii siku ingeisha, ingine ishe.
yani, na alafu then nimekaa tu peke yangu juu so unaona sijazoea wasee, so hata nikikaa na wengine nimenyamaza tu. So hata saizi bado si ati najuanga kuinteract sana na watu, nakwanga tu nimenyamaza. So, 'cause sometimes na readingi hiyo place na environment. So nikawa na read hiyo environment, nikaona, hey, hii ni tough. So kawa najiambia tu nitaweza kufit, maybe nitaweza kufit, nitaweza tu kufit. But baadaye niliweza kufit, na sasa hao mabeshte nikapata wakaanza kukuwa ma close friends wangu, wakaanza hata wao yani kuinteract sana na mimi. So ilifika place nikaanza kurealize, kumbe siko peke yangu. Then venye nikama hapa nikapata kuna watu wengi wako na wheelchair, kuna wengine maybe wako na another disability. Nikajua, kumbe siko peke yangu.
Na uko pabaya sana.
Na siko mahali pabaya sana. So hiyo uoga ikaenda ikiisha, hiyo uoga ikaenda ikaisha, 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 ikiisha polepole. But sikuwa na confidence. Kitu moja nilikuanga nayo, sikuwa na confidence. So uoga imeisha, inaisha, but sasa kuongea mbele ya watu siwezi, ama kuambia mtu kitu. Saa zingine hata labda ninataka kukuambia kitu, na feel labda kuna kitu nahitaji, nataka nikuambie, maybe singekuambia as long as hata as much as maybe ningetaka kukuambia. So nikapata hiyo time watu wakaanza kuni encourage hapa, walimu wenye walikuanga hapa, then na teachers pia shule na some of my friends shule wanani encourage, wananiambia, "Sam, tunajua you can do it, you can make it. Just believe in yourself, just believe that you can do it, you can make it in life. Hakuna kitu inashindikananga." So nikaanza kujiamini, kumbe inawezekana, kumbe inawezekana, kumbe inawezekana. So around 2015 venye nilikuwa 7 term 2 hapo hivo, nikafeel sasa nimesha fit in. Na feel sasa nisha fit in, nika tayari kila kitu imesha go through, nimesha jiamini, nishajipenda everything, na feel sasa niko poa. So nikapata sasa naweza interact na wase wawili watatu, naweza waambia, by the way, na feel niko hivi, na feel niko hivi, na feel staki hivi, na feel niko hivi. So confidence yangu ikaanza kuingia hapo hapo. So venye ilikuwa inaingia hapo hivyo, nakumbukanga hata sometimes nikiwa shule, mi hata sikuwa napendanga kupushiwa na wasee ama ati kusukumwa. Nilikuwa na feel awkward, yani na feel hapana, mbona siku. Alafu hata ukienda kwa shule hapo hivyo, kwa maybe mmeenda kukula lunch, mmepanga kwa table. Sasa nilikuwa na feel sifai hata kukaa kwa hii table by the nafaa tu nikae tu peke yangu, sasa hapa nadu nini? But mabeshte zangu wa shule wakawa marafiki wale wa karibu sana tena, wakawa wanani encourage, wananiambia, "Sam, si unajua you can do it, you can do it, you can do it." So sometimes unapata maybe wamepanga kitu maybe shule and wanasema, "Hey, na Sam ndiye atakuwa kiongozi wetu."
So hivyo ndo ukajipata ukiwa kiongozi sasa.
Sasa nikaanza kujipata sasa sometimes naongoza maboy child, nawaambia, "Hey class, hapana, na tusifanye hii kitu, tufanye hii." Sometimes natoa ideas na maybe unapata hiyo idea ina fit in. So ilifika place, ikafika place kabisa nikajiamini kabisa 7 class 7 term 3 nikakuja nikajiamini na nikajiamini. Ikafika niko 7, ikafika 7 hiyo term 3 nikaanza kukuwa msick. Headache, nikakuwa na headache ikawa inaniuma, nikawa na kichwa inaniuma for long. So hiyo ikakuja ikaprolong mpaka class 8. So vile iliprolong mpaka class 8, Ikafika mahali ambapo hapo vile nilifika class 8, tena nikaanza kurudi nyuma cause na feel mpaka sasa unaona juu huwezi enda shule sometimes, huwezi enda shule mara nyingi kwa sababu ukiwa maybe hujui ni nini imeaffectiwa, juu nimesema ya kwamba niko na hydrocephalus, so kuna pipe imewekwa kwa kichwa, so ina drain maji kutoka kwa kichwa ikienda kwa tumbo.
Hadi saa iko?
Mpaka saa iko inakuwaga hapa hivi. So unapata hiyo maji vile ina drain, so huwezi jua kama ni shunt imeblock ama si shunt ija block. So tukapata hiyo headache vile ilikuwa inanisumbua ikaniweka home for long. So nikakaakaa nyumbani tena nikaanza kuona ni kama shule nitaacha. So but nikaona haiwezekani tena kuacha shule. But so nilikuwa sometimes naenda, saa zingine siendi, sometimes naenda, saa zingine naenda. So ilifika mahali tena nikarudi tena nikaheal. So kuelekea term 3, the last term, nikakuwa tena ni wiki ya exam ya mwisho, almost 3 weeks, the 3 weeks za mwisho, nikaanza kutokea wounds kwa miguu. Kukakuwa na wounds nyingi kwa miguu. Saa zikanisababisha siwezi enda tena class kwa sababu hizo wounds siwezi vaa trouser, siwezi vaa leso, yani siwezi jifunika. So lazima zikae zikiwa open. So zilikuwa zimejaa huku kwa miguu, napata labda leo nimeamka nilikuwa na wound, napata tena nimeamka niko na wound kwa hii mguu ingine, tena nimeamka tena niko na wound kwa hii mguu ingine. Sasa ikakuwa singeanza tena kwenda shule tena, ikabidi nimekaa tena home. So tena ikafika tena ni 2 weeks the exams, tena bado hizo vidonda zimeprolong mpaka ikafika wiki ya exam. So ilifika wiki ya exam na nikaona maybe nita lose it. So ilikuwa inabidi nimeenda shule tu na nafanya exam, then narudi nafanywa dressing, naenda shule nafanya na kurudi tena kufanya dressing. But unapata saa juu nimevaa trouser, hiyo wound imeshikwa kwa trouser, so unaona unaanza kukuja tena kupluck tena kutoa. So ilikuwa ni challenging sana, but finally baadaye nilikuja nikafanya exam yangu na baadaye results zangu zikatokea, narudi tena nikarudi nikaingia high school.
Unaweza tuambia?
Nilikuwa na 295.
Perfect. Good at that.
So venye marks zangu zilitoka, sasa nikaanza kujiuliza tena shule ni gani? 'Cause unaona sasa tena at least primary nilikuwa na an easy time 'cause nilikuwa na mabeshte walikuwa close sana na mimi na walikuwa at least wananiangalia. So in mind nilikuwa naambiangwa high school kuna bullying. Tena nilikuwa naambiangwa tena high school kuna kitu inaitwa chemistry na bio. Hey, ni ngumu.
Hawakukuambia math?
Uh-uh. Mimi nilikuwa sana sana wenye nilikuwa nakutana alikuwa ananiambia unaona chem, hii chem ni ngumu. Na bio na fika, ai, ni ngumu. Sasa najaribu kufigure out kuna bullying, chemistry, biology,
Utasurvive.
hizi vitu nitaweza aje? So unfortunately nikakuja nikapata shule inaitwa
Unfortunately ama fortunately?
Fortunately nikakam nikapata shule Joytown. So hiyo ilikuwa ina support watoto wenye wako na disability. So nilienda another school yenye ina support watoto wenye wako na disability.
Disability.
So ni Joytown, ilikuwa inaitwa Joytown Secondary School. So nikaenda huko, nikaona vile nilifika huko nikaona kumbe tuko wengi. So nikapata maybe kuna wengine wako na condition kama yangu, maybe wako na spina bifida, wengine wako na hydrocephalus. So vile nilifika hapo nikapata kumbe tuko wengi. So mara ya kwanza ka pressure kakaishaisha. So sikuwa na ile ati kuanza kuangalia. So venye hata niliwelcomiwa, walini welcome vipoa. So nikasema hapa we are good to go. So mi class yetu at first time sisi hatukuwa na bullying. Daro yetu ilikuwa haikuwa na bullying, but tulikuwa tunaambiwa the previous walibuliangwa sana. But sasa kufikia daro yetu sisi hatukuwa tunabuliwa. 'Cause tulipata sasa sisi wenye walikuwa wanatupokeanga walikuwa ni hao form fours. Then hao form fours ndio walikuwa naambiwa hao ndio watakuwa like our fathers. Hao ndio watakuwa wanatuangalia sisi kama form 1. So hakukuwa na bullying yoyote.
So tukapata then mwenye mimi nilipewa, hata kama kulikuwa na wale walikuwa natishiwa tishiwa, mwenye mimi nilipeangwa alikuwa ndiye alikuwa anasimamia dormitories zote. So alikuwa na come around kucheck ni nini kina happen. Then alikuwa anakujanga kuangalia kama niko comfortable, if I'm uncomfortable. So nikapata vile nilifika hapo hivo, nikaanza kuinteract na hata hao students. Mi vile ati unasemanga unaendaga kwanza una interact na form ones wenzako. The first people mi niliinteractingi na wao ni ma form fours. So nikaanza kwenda kuongelesha kuongelesha hapa pale. So mi nilikuwa na friendliness na wao. So hakuna vile watakaa alafu maybe waanze kunibully ati nini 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 nini. So vile nilifika hapo hivo nikapata life si ngumu hivo.
Kema ikukulemea.
Ai, at first unajua sasa si vile tulikaribishwa, teacher wetu wa chem alianza kutu encourage vile chem ni mzuri, vile nini nini. Unaona venye sasa itaweza kusaidia kwa life. Ukaanza sasa.
Hey, chemistry, chemistry.
So vile tulifika hapa, tukajiambia yenyewe wasee, tuko tunaambiwa chem ni ngumu, mbona hapa tunaambiwa chem ni rahisi? Sasa venye tulianza kufanya ndio tukaanza kurealize we things are changing now. But for mara ya
They are changing from to easy to tough, tough to easy.
sasa inaanza inakuwa easy, sasa inapanda hata inakuja inakuwa tough. 'Cause sasa inafika place teacher kama amewafundisha vipoa, then sometimes maybe sometimes anakama ikiwa moody, so maybe atafundisha mbio mbio, then hamja understand kitu, hamjaelewa kitu, alafu mko like, ah, mnaanza kuulizana, wewe uli understand nini? Nothing. Uli understand nini? Nothing. So ikafika place mpaka pale kwa practicals, inakuwa sometimes ni tough, ni tricky.
Tricky.
So but mimi nikiwa hiyo high school sikuanga na hizo ati sana sana kushinda nikiconcentrate ati kitu ni ngumu. So sometimes nilikuwa naambiaga msee, si unajijua kenye ulikuja kufanya shule, eh. Si unajua ni nini kimekuleta shule, eh. Kwa hivyo hii mentality ya kuambiwa na msee hapa ati chem ni ngumu, bio ni ngumu, itakulemea tu. Okay, ile marks utapata ndio yako, kwa sababu ukianza kusema chem ni ngumu ndio utaanguka, kwa sababu ile marks hata ulikuwa upate maybe hata ndio utaanguka zaidi, cause ushaweka kwa mentality ni ngumu. Then vile nilifikanga form 1, kuna beshte moja alikamingi kaniuliza, "Sam, na ukikuwa mkubwa unataka kukua nini?"
Aha, sasa hapo nataka kuwa nini? Kuwa mkubwa.
Sasa nikamwambia mimi nataka kuwa pilot. Akaniambia wa, nikashindwa nini, mbona amesema wa. Hey, kumbe huyo msee alikuwa ameplan yani vile atani break into pieces, yani mpaka hiyo hiyo kwa pilot iishe. So vile nimwambia nataka kuwa pilot, alikuja akaniambia, "Hey, ushaona mlemavu mwenye ushai kuwa pilot? Ama ushaiona mtu wa wheelchair? Wewe uliwahi sikia kwa historia ati mtu wa wheelchair mwenye ni pilot?" Ai, nikamwambia na si mimi naona kama nitakuwa, hata kama hakuna, nitakuwa wa kwanza.
Wa kwanza.
Akaona yenyewe, akaniambia, lakini fikiria hiyo kitu kwa sababu juu ninaona sijawahi ona
And then after form 4, the dream iko, ukasoma ukijua unataka kuwa pilot.
pilot. Actually mi niliachianga vile nilifika form 2, form 3, nikaachia form 2 actually, term 3 nikaikatia hapo. So nika realize tena siwezi kukuwa pilot. Juu mzee saa wengine alikuja akaniambia, unajua mtu lazima upite chem, lazima upite phyc, lazima upite mao. So nikapata physics sikuwa napita, then mao sikuwa napita, alafu tena geography pia si ati nilikuwa napita sana.
Mwalimu wa math.
Nikaona hii sitaendana.
So ukaacha.
So dream hiyo ya kukuwa pilot ikatoka. So nika realize nilikuwa na hii ya kutangaza ball. So venye ilikuwa form 3 actually.
Naweza tufanya
Sasa form 3
ka off script hivi kidogo tu confirm.
eh? Sawa.
Aha, twende.
Barabara kabisa, hujambo na karibu. Basi kwa mara ya kwanza, ikiwa ndio mara ya kwanza unaungana nasi, kumbuka mimi ni mtangazaji wako Samuel Macharia, na kumbuka mimi ndo kocha mkuu wa timu ya ushindi, ambapo kwa mara ya kwanza kama utakuwa unawezana, tunasema ya kwamba tunakutana kati ya timu ya mbinguni na timu ya Jehanamu. Kumbuka timu ya mbinguni vile vile ni timu ambayo inatuwezesha kila mmoja aweze kupata nafasi yake ya kuwa mshindi na kuweza kukaa katika nafasi ya kuishi katika uzima wa milele na milele. Kumbuka Jehanamu, timu ya Jehanamu inakuwezesha kwa mara moja ama nyingine kuweza kukuweka chini na kuhakikisha kwamba wewe na mwingine mnaweza kuchomeka. Kumbuka Ibilisi alishahukumiwa na basi anatafuta mwingine wa kuhukumiwa pamoja naye. Kumbuka timu ya Jehanamu kuna wachezaji kama vile Makasiriko, namwona yuko kijana kama vile Kiburi, namwona yuko kijana hajakaa vibaya sana pia, namwona yuko Kifo amekaa vizuri sana sana. Namwona upande wa mbinguni, namwona yuko Upendo, namwona yuko Amani, namwona pia yuko Matumaini, maana siku zote lazima uishi katika matumaini. Maanake usipokuwa na matumaini basi utakatika haraka.
Kama wanafanya nini? Lazima ukuwe na tumaini.
Lazima ukuwe na tumaini.
Aha. So ukasema ndoto ya kuwa rubani imekatika.
Ai, hii ikakatika.
Ukarudi bado Compassionate Hands baada.
So nilikuwa tu bado huku, so nilikuwa naenda shule but narudi huku kama home. So narudi hapa kama nyumbani.
Na madhe?
Eh?
Madhe?
So mother nilikuwa naendaga kumwona sometimes once once, maybe tumefunga shule like a week or 2 days, 3 days, na nawatembelea ama wanakuja wananitembelea. Yeah, so ikakuwa si ati tumetengana sana, so walikuwa na come sometimes wanaomba nafasi, wanakuja wananitembelea na tunaonana na wao. Yeah, so vile nilifika form 3 na ikakuwa sasa nimeona hii dream yangu sasa like Haitakuwa tena, so ikabidi nimefocus na hii ya kutangaza, but more so si kutangaza sana.
Haitakuwa.
Kenye kilifanya ni kuja kutangaza ni 'cause juu mi napenda futa. Actually, passionately mi napendanga ball. Hata watu wenye wana interacting sana sana na mimi wanazunga sometimes mimi tunaweza kaa na wewe and the whole topic yenye tutaongelelea hapo na wewe nitakupatia mambo ya futa, nikwambie yenyewe hii timu haingefanya hivi, ingefanya hivi, na ndakupatia clue yenye utasema enyewe enyewe ingekuwa tu hivyo.
Ni futa. So ukaona juu hawezi cheza futa, wacha ucommentate.
Mi nikaona ni commentate. So ikakuwa sometimes naenda shule, alafu so unajua wakati wa games, so wakati wa games imefika time sasa ni tumeenda michezo, so naambiwa, "Hey, Sam, nasi uta commentate." Naambia ni sawa basi, haina issue. Basi sasa tukapata kwa klasi yetu kupanga game pia ilikuanga ni tough, so ilikuanga tunashindwa decision making, so unashindwa ni nani tumweke kwa position gani, nani tumweke wapi, nani tumweke wapi. So kwa class tena nikatumika kwa class somehow kama coach. So nikaanza kucoach our class na some hata classes zingine. So when kuna team inataka kucombine pamoja, wakama wacheze against another team, walikuwa na kamingi kwangu, so naniambia, "Hey, Samsu, tusaidie na hii formation, utuambie hivi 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 hivi." So nikapata tena niko na something else ambao like coaching, so nikajipata pia napenda kucoach. Sa nikapata sa unaona both of them, they're related, like ni football. So unapata sasa sometimes tumeenda kutangaza, nimeenda kutangaza, alafu nasikia, unajua ile kikosi ilipangwa na Sam.
Oh, ulikuwa unafeel aje? Unafeel,
Ndio huyo sasa, ndio huyo msee. 'Cause sometimes hata mimi ndio nilikuwa nawapatianga ideas. Na nakumbuka kuna time moja chuo fulani ilikam, ilikuwa tu ya hawa wase wakonomu, so akakam shule yetu akasema tutawachapa, 'cause unaona wanadhani hii shule ni ya wasee wako na ulemavu, so wana believe watatuchapa.
By the way, walikuwa wanacheza watu wenye ni deaf, blind, ama walikuwa wanacheza watu wenye ni what?
So wenye walikuwa wanacheza ni wenye wako amputee, labda wako Na mkono mmoja ama mguu mmoja, na pia but kuna wale ambao walikuwa na cerebral palsy, but si ile severe, anaweza kacheza mpira.
Mmoja. Ile mild.
Then unapata kuna a few of them wenye walikuwa normal, a bit walikuwa normal. So hii shule imekam, then wamekam na mentality ati tutachapa Joytown, tutawapiga. Alafu wakakam wanasema tutawapiga hata 10-0. Nikaambia so nikaambia mabeshte zangu shule, nikamwambia mi na believe Joytown tunaweza piga hii shule.
Bwana shtuka.
Nikwambia kenye mi niko nayo, niko na believe kwamba tutaamini kwamba tutawapiga, na mi ndio nitatangaza hii game, alafu nataka mpange hii game hivi hivi hivi. So mi nawasuggestia some of the players wanaweza weka, alafu tutacheza game. So hiyo day ka happen, mi ndo na commentate, alafu ndo mi ndo najua kuna mahali nilichangia wachezaji fulani. So venye tuliwapiga bao ya kwanza, hey, wacha sasa, unajua zile choche za watangazaji, so they are like, kai, tumepigwa na Joytown ya kwanza. Tukapiga ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne na ya tano. Then game tuka close. Tukawauliza kwanza, ama mlikuwa mnataka kuendelea na hii game? Akasema hapana, tuachie hapa, tutakuja kuendelea next time. So cause unaona na mimi walikuwa wanacheza na moral, cause na mimi natangaza hiyo game, so kulikuwa na hiyo kawiano. So tunakaa tunaambiana, hey, wase wase wase, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. So ukisikia go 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 go, so unasikia hiyo morali imekam. So ile shule ingine nao kumbe wamesha develop fear, tumeshawapiga bao ya kwanza, ya pili, wamesha develop fear. So ikakuwa sasa mpaka walimu shule wananiuliza, Sam, na form 1 na form 2 ulikuwa wapi? 'Cause hii talent ungeanzia pale, ungeanzia pale. Sasa hizi unaelekea kumaliza, ndio sasa tena unasema na commentate aje? So nakumbuka nikawambia, ah, teacher, mimi sikuwa nimejua, nimejua tu juzi. So ikakuwa mimi ndio nimekuwa news anchor wa sports, juu hata hakukuanga na sports news anchor. So nikakuwa saa tena mimi ndio natangaza news zote za sports. So nilikuwa napatanga every day, yani every Friday, sorry, every Friday, tukifika Friday, yani wase hakuna hata news yenye wamengojea, kuna sikianga tu sport, sport, sports, ni sports, sports. So ikifika na masaa ya kutangaza sports, hall inanyamaza, inatulia, hata unadhani hakuna mtu hapo. Sasa after sasa nini imeisha, nikishamaliza kutangaza, then ndio sasa watu wananiuliza, "Hey, Sam, hii talent yako ni unique. So si unaona ulikuwa unataka kuwa pilot, but yet ulikuwa na something unique.
Something else.
Ulikuwa na something else that was so unique. So kenye utafanya wewe kuja ukuwe part of media club." Mimi venye niliingianga media, niliingia tu hivyo na nikafit in. So unapata sometimes hata wakitaka some advices walikuwa wananikujia wakiniuliza, na by the way, next game kutakuwa aje? So nawambia kutakuwa hivi na hivi na hivi na hivi, na saa hivyo ndivyo ikakuwa. So vile nifika form 4, bado tu niko huku Compassionate, nikaendelea tu kumove na hiyo talent, nikaona ni talent poa inanisaidia. So kapata sometimes hata pia saa zingine hiyo mwaka bado tukiwa form 4, kukakuwa na bado match, kulikuwa na university ingine ikakuja tena shule, tukasema tunataka kuwa na match na wao, wakasema bado watatupiga. So unaona shule nyingi ni zile zikikam kwa shule kama maybe za watoto wenye wako na disability, wanaamini maybe they have nothing, hakuna kitu maybe wanaweza wakadu maybe kitu kubwa hivyo. So vile walikam tena nao pia nao wakachapa 5-0, but bado tena mimi ndio nilikuwa commentator. Yeah, so wako like, hey, Sam, na unakuwaga na unakuwaga na ako ka morale, kamotisha kanakuanga kamekuingia.
Sam, siri ni nini?
So siku give up, but then nika move on, nikang'ang'ana, nikang'ang'ana. So sometimes though tulikuwa tunakosananga na mabeshte wengine, cause unaona ukiwa na sometimes na gift ambao maybe iko so, yani like kila mtu anailike, Kuna wale nafikanga mahali wanasikilia wivu ile yenye uko nayo. So kuna mahali ilifika place, hey, kuna mabeshte zangu wakaanza kusikilia wivu. So unapata saa zingine wanaenda kuniharibia mpaka picha maybe juu yetu ilikuwa mixed. So juu wana
Ah, wanaenda na choma.
so wanataka sasa nisiinteract na madem. So wameenda wanachoma na huko wanaambia na madem.
Ulikuwa unafeel aje?
Sometimes nilikuwa naletangwa tu ma information, naenda peke yangu nalia, nalia.
Ulikuwa unaona wakuchomea soko.
Nalia. But sasa unajua mimi kitu yenye ilikuwa ni ile ilikuwa inanisumbua sana, cause usi ukienda mahali then unatengwa uko peke yako, ukienda mahali unatengwa uko peke yako, una feel like tena umerudishwa tena chini. So huu beshte ameenda amechoma, ameharibu, alafu then wewe uko tu hapo. Unashindwa sasa ni nani ndiye atakuwa beshte yangu na nani ndiye atakuwa beshte. Juu hata ameenda ameambia mpaka madaru zingine, so huwezi interact labda na form 1 na form 2. So juu ashaenda ashachoma. So ukirudi, so mimi nilikuwa napatanga kumbe naye God alikuwa kuna ile gracing ya God. So wakienda wakichoma, sijui what ilikuwa ina happen. So saa zingine ndio nilikuwa naambia ngo wamesema, but kumbe naye God alikuwa amepanganga something different. Unapata saa ile time wameenda wamechoma kabisa, ndio hao wasee wanakamona kwa mabishte wangu ile sasa closely. Sasa hiyo sasa ndio wanasema sasa wamechoma. Hey, tukaambiwa, tukaambiwa, tukaambiwa. Kumbe sasa mabeshte ndio wanakuja wananiambia, sasa tuliambiwa, tukaambiwa, tukaambiwa, lakini sisi hatukuachia hapo. We bado ni beshte yetu. We bado ni beshte yetu. Na hapo tunashikilia. So unapata sometimes yes nilikuwa down, but wakikaa hivyo na feel niko uplifted tena kidogo. So ninakuwa uplifted. Ikafika tena time, bado niko tu huku tena form 4 term 3, nini bladder yangu ikaleta shida. Sikakuwa tena like lazima nikaekae home ndio at least nione kama nitaenda surgery ndio tena nirudi niende nifanye exam. So unaona nikaenda nikakakaa, nikakuja nikakakaa home hapa na nilikuwa na feel hapana, sifai kukaa hapa cause na feel na lose a lot, na lose a lot, na lose a lot. Na vile nilikaa hapa nikawa tena na feel niko down tena narudi chini. Cause me, anytime unaona, anytime mtu alikuwa na moral alafu alikuwa sha shoot, alafu tena umemwambia like maybe akae mahali then like maybe ana do nothing, ana feel unaona tena like anarudi tena chini. So tena nikarudi down mimi, but tena nikarudi shule. So vile nirudi tu shule, hiyo term 3 tukakuwa na ma challenges tu hapa pale. Sometimes unapata maybe mama ode wameongea vibaya, sometimes students wanaongea vibaya, sometimes maybe mother wa dom amekama ameongea vibaya, sometimes father. So like around wewe everything, kila kitu yani umechanganyikiwa. But there's something that nilijijua kwamba ilifika time nikasema I cannot give up now. Siwezi give up saa hizi. Already nikufanya nafanya exam na nikumaliza namaliza. So let me strengthen myself, nijiamini na nijue kwamba I can do it. So sometimes hata wakiongea vitu zilikuwa painful, yes nasikia, but ninajifanya sijasikia. But under the bed narudi na nalilia Mungu namwambia, God, so umesikia tu, mimi sijasikia, but you know wewe umesikia. Kesho asubuhi tena niraukie niende tena, kesho tena asubuhi niraukie hivyo. So unapata pade labda umekwazika, umekwazwa na watu watano, wanne, sita, nane, but mimi ni wale watu maybe hata ukinikosea saizi, the next 10 minutes tena tutaongea na wewe, cause I don't give up easily. So after baadaye nikarudi tena nikamaliza secondary.
So ukimaliza shule secondary, position ambayo uko nayo kwa hii Compassionate Hands ni gani?
Saizi position yenye niko nayo ni mi nafundisha, mimi ni mwalimu wa class inaitwa Rafa na bado nasimamia kama school admin. Yeah, nashikilia.
So kama unafunza nini after form 4 uliendelea na college?
Saizi ndio naendelea. Juu nilirudi nikaenda Bible school. I'm a minister of the word bado. So saizi niko Bible school, niko HBTC, naitwa Harvesters Bible Training Center. Niko second year.
Wow. So umebakisha ngapi? Miaka 2 umalize.
Niko na like another year, but Mungu akiniwezesha nataka kwenda to degree na diploma hata. Yeah.
Amazing. So ukapewa nafasi ya kuwa mwalimu hapa.
Nikapewa nafasi ya kuwa mwalimu. Kwanza nilianza na kuwafundisha beadwork.
Oh.
So nikaanza kuwafundisha beadwork na matwork.
Rafa ni ya juu category hapa ni
Kuna tuko na ni classes, according to classes kuna Shama, kuna Shalom, kuna Rafa, then kuna Agape. Then Agape ni wale watoto ambao tunadeal wako na cerebral palsy. Then the Shalom bado ni wako na cerebral palsy, but hawa yao maybe a bit severe cause wao wanahitaji kufeediwa, wanahitaji kufanywa like everything. Then unapata tuko na another class inaitwa the Rafa ambao sasa mimi ndio mwalimu wake. The Rafa hii tumechanganya, wako na autism na kuna wale ambao wako na physical. Cause at one time inabidi hawa watoto like the autistic, they can do something and wanahitaji mtu wa kuwapea morale, you see. So kwanza niliekangwa class ya physical ilikuwaga that time tulikuwa tunaita Agape 2, cause nilikuwa naenda hapo kama kuwa encourage na kuambia I can do it, you can do it, so the way I did it you can also do it, you can make it.
Do it.
So then baadaye zikakombainiwa zikakuwa moja ikaitwa Rafa, that is the kwa hivyo ni autism and
Physically.
the physically. Then tuko na the last one inaitwa Shama. Shama ni ya mentally, the children with the mental challenge.
So Rafa unafunza beadwork na nini tena?
Nafundisha matwork and sometimes nafundisha paperwork, so kutengeneza vitu kama envelopes, hizi vitu za kuweka sukari, yeah.
Oh, mnazitengeneza na mnauza?
Of course, so, kwa sababu saizi ndio bado wanaendelea kutrainiwa, so bado hatujaingia bado vizuri kwa market, but sasa juu tunaendelea kuwa train na kuwafundisha, sasa ndio tunataka bado sasa ndio waweze kujua kabisa hata kuzipimanisha, so that at least sasa hata na sisi tunaweza jimarket.
Wow. To a friend ambaye ni kama ule rafiki wako alitaka kukua, jina yake alikuwa na
Yeye alikuwa anaitagwa Mwiruri.
Mururi. Sasa unaweza waambia nini? Kuna wale watu wa appreciate disability, wanafikiri being disabled you can't do anything, but you have to confirm to them that disability is not inability, na disability does not limit them to do anything.
Inability.
They can do just as you did. Message yako ni gani kwao?
Okay, message yangu nasemanga to everybody, because sio hata yule tu mwenye ako na maybe physical. Kuna wale ambao maybe hata wako nayo inside na maybe we do not understand. Kuna wale labda msee ako depressed, ako stressed up, ajui life inaendaje, so hata amechanganyikiwa. Ile nasemanga kwamba number one, believe in yourself. Always just believe in yourself. One thing ambao kila mtu ambaye anakuwaga nao, if you don't believe in yourself, usipojipenda, usipojiamini, hizo vitu zitakurudisha chini. Kwa sababu like kama mimi ninge discouragewa na huyo msee ama ninge discouragewa in one way or another, na niseme sitaendelea by the way, so ningejipata mimi mwenyewe nisharudi down kabisa, na hata labda hii shule singemaliza. So kitu naweza ambia mtu ni kwamba kitu ya kwanza, wewe jiamini na ujipende, sababu huwezi ukapendwa kama haujipendi. Kama hujiamini, nani atakuamini? Hakuna mtu anaweza akakuamini, kwa lazima kwanza ianze na wewe mwenyewe kwanza ujiamini. Then another thing, don't look what people say around you, 'cause like kila mtu sometimes, like everybody anaffectiwa na hiyo Yaani kuangalia na fulani alinisemea aje, na huyu alinisemea aje, na yule alinisemea aje. But what we should believe ni kwamba don't look what people say around you. You know, one of the inspiration ambayo mi hupata because nikiangalia kwa Bible, Bartimaeus. Bartimaeus kulikuwa na crowd walikuwa wanamwambia nyamaza, we nyamaza, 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 nyamaza. But yeye alikuwa anaendelea kuita son of David, Jesus, son of David, have mercy on me. So mpaka Christ akasema hawa wasi ndio wanakunyamazisha, but ndio nawatumia tu. So Yesu aliwaambia huyo mtu mleteni hapa, leteni tu Bartimaeus hapa. You don't know, let them talk. To talk, they will always talk, because the same tongue that says Jesus is Lord ndio walisema crucify him. Binadamu ni binadamu tu, kwa sababu wakati mwingine tu utaongea, alafu kesho tena labda atakusifu, labda kesho tena ataacha kukusifu. But don't look around you kile watu wanakusemea, because sometimes mi husema those people ambao wanakusema, they're the same people God will use to uplift you. Because as long as you listen to them, utajipata the more you listen to them, the more utarudi chini. The more you listen to them, the more you'll get discouraged. The more you listen to them, some of them they have wako na tongue ambayo inaua haraka. So hiyo tongue badala ikuue, ajifanye iliingilia hapa hivi, ikatokea hapa, ikadisappear. So just believe in yourself, don't look kenye watu wanasema. Then kitu ingine ni kwamba every day encourage yourself. Every day just encourage. Ukiamka tu asubuhi, sema I can do it, I can make it, I am better. Today is better than yesterday. Today is greater. Maybe jana ilikuwa na challenges, but today it's a bit better.
It's Compassionate Hands, the S is constant. Kumaanisha nini? Mkono si mmoja ili kufanikisha huduma yoyote hapa katika Compassionate Hands. Na kama vile Samuel Macharia ni mfanyi kazi hapa kama mwalimu, tunaungana na wengine ambao wanafanya kazi katika Compassionate Hands, tuone ni kazi gani ambao wanafanya na ni vipi mambo huendelea, na je, ilikuwa rahisi kwao kufanya hii kazi? Kwa sababu Sam alishatuambia tayari haijakuwa rahisi. Wajua, kuna yule rafiki yake alitaka kumuua. Je, na hawa je, imekuwaje? Pahali ambapo anaunganika na watoto kama hawa ama watu ambao wamelemaa kwa njia moja au nyingine. Ni katika kipindi cha Kipawa Mbadala. Unganika nami Abi Wambua na wageni wengine ambao nazidi kukuletea. Mpenzi mtazamaji, karibu tena katika sehemu hii ya pili, na bado niko na Samuel. Nataka kujua, je, Sam, mipango yako ya siku zijazo ni ipi?
Kwamba niweze kuwa mtangazaji mmoja mahiri sana, na hata pia kuwa kocha ambaye atakuja kuwa one of the best coaches in Kenya, na hata vile vile kuweza kuwa na familia yangu mwenyewe, manake najua hilo ndilo jambo pia wengi watu tunafikia kulifanya.
So soon, familia ya Baba Macharia hapo sasa. Asante sana mpenzi mtazamaji. Kwa sasa naunganika na Eric Nyamwea, the Chief School Admin.
Kwa majina kamili naitwa, I'm called Eric Nyamwea Mokeira and I'm the home chief admin. I came to Compassionate at the year 2021. That was my first year. And the first day it was a bit a challenge because I had never been with the disability kids. Because hiyo siku na remember kuna meza iko pale nilikaa chini and I had to ask myself, nitawezana?
And one thing that motivated me is that there's a sound that came into me and told me, "Eric." It called me three times, and it told me this way, "Eric, if you can't survive here, even there outside, you will not survive." That is why until today, I'm here at Compassionate, where at Compassionate we deal with disability kids with different types of disability. We have autistic, we have cerebral palsy, mentally challenged, and physically challenged. The total number of the kids we have is 106 kids, and our youngest kid is 3 years old. Her name is Neema Njeri, and the oldest, I normally call her Mami. Her name is Susan Wanjiku, because she's my mom. Yeah.
She's how old?
For Susan, she's around 60, and I much respect that mom. Yeah.
Experience yako katika Compassionate Hands. Manake watu kawaida amezoea kama ni malezi ya watoto yafaa kina mama ama mtu yote wa jinsia ya kike, lakini we have you young, right?
Yeah, I'm young.
Yes, you've not experienced fatherhood.
Express, yeah, I'm yet to.
Yeah, so yani experience yako kujumuika na watoto kama hawa, kwanza si mtoto regular kama wengine ambao unajua nitalia, nitakwambia nataka hii na nataka ile, lakini huyu you just have to assume. Experience yako vipi?
My experience at Compassionate, first of all, I'm 27 years old. You can see I'm a young man. And my experience at Compassionate, there's a lot of challenge kwanza. Ukiangalia, these kids, they are not able, hawezi jifanyia vitu, lazima wafanyiwe, especially the cerebral palsy kids, wanafanyiwa kila kitu. That is, wanavalishwa diaper, wanakulishwa, hata kupelekwa to their dorms, lazima wapelekwe. So me as the home admin, mahali stress inaingilia, it is when I hear the kid is sick. That is where a challenge comes from, because all I want this kid is to be happy, to smile, lakini nikisikia ni mgonjwa, I normally feel some pain inside me. Yeah.
Ni kazi ambayo ulikuwa umesomea?
Kuisomea this one, ile si kazi mimi nilikuwa nimesomea. I'm an IT guy, ndo nilikuwa nimesomea, and also I had deal with health social work, ndo nilikuwa nimesomea. So nikikuja hapa nilikuja kama as an IT guy, but kufika hapa nilijipata nimeingia na watoto, and my director akaona there's something inside me, that is why I was given that role.
Na unajihisi vipi wakati una transition kutoka kwa IT, which is technology, which is deals with computers and all that, and then tena hapa umebadilika, sasa umekuwa home chief admin.
Yes.
Experience ya kutransition hao mabadiliko.
Okay, in life unaweza kuwa maybe kuna ile kitu umeenda shule ukasomea, lakini ukikuja huku nje you will find yourself in something else. So the transition imekuwa nzuri cause kuna kitu ilikuwa inside me, sikuwa najua that I love kids, but being with these kids all time nilijipata napenda watoto. And these kids, I normally call them angels to me because they are innocent, yani hawana makosa, they are always happy, smiling. That is why nilijipata naingiana nao kila wakati.
Ulipotoka nyumbani, watu wako wa familia walisema nini? Ndio waenda kutafuta kazi, lakini unajua kazi haswa unayoifanya.
Okay, for my mom, ye cha kwanza vile nilimwambia naondoka na naenda to a certain children's home, nikamwelezea it is a children's home inadeal na disability kids. Swali ya kwanza aliniambia, "Ushaijaribu ku work in one of them?" Nikamwambia hapana, me have been going to, nishakuwa nikivolunteer in children's home hizi za kawaida. The disability kids nimekuwa tu nikiona wale ambao wako kwa njia. Saa zingine unaweza pita, maybe anakuomba pesa, huwezi muangalia, unaendelea tu. So ile time niliwaambia, waniambia, "We enda, lakini si tunakuombea nyuma." And I'm seeing maombi ya mzazi na imenitia nguvu. Yeah.
Na wakati kule nyumbani Wana wazo lipi kuhusiana na watoto ambao ni walemavu? Tangia ukue umeona watu na umeona jamii vile inavyo wafanya, wengine wanawapuuza, wengine wanawadhalilisha. Je, katika jamii ambayo umetoka we mwenyewe umeshuhudia yapi katika watoto walemavu ama watu walemavu?
Kwetu kwanza, there's an uncle of mine alikuwa na mtoto alikuwa na cerebral palsy, though hivi majuzi aliaga, ndio tukazika yeye. So kwa familia yangu tunajua hawa watoto walemavu pia ni binadamu kama sisi, na inafaa tuwaangalie kama binadamu na tuwapende kama jinsi tunapenda hawa watoto wengine.
Na experience yako ile unaona changamoto kubwa zaidi kuwa katika Compassionate Hands ni lipi?
Changamoto yangu kubwa kabisa ni ile wakati naona hawa mama kuna time inafika wanakosa diapers, wanakuja wananielezea hatuna diaper, naambia director, na tunapata sana sana adult diapers zinakuwa changamoto. Unapata kuna wale watoto ambao wanatumia dawa asubuhi na jioni. Tuseme dawa ni chakula yao, apart from kukula bado kuna hii chakula yao, lazima wapate hii dawa ndio siku yao iwe nzuri. So unapata kuna saa zingine hizi dawa zinakosekana na inakuwa changamoto kwetu, hasa kwa mimi yule ambaye napatiana hizo dawa.
Swali langu ambalo ni swali tatanishi kwa kweli, iwapo kwa sababu umesema bado hujaoa, iwapo utampata mchumba ambaye hakukubali katika hii kazi, ataona kwamba huu ni mzigo na uweka katika maisha yangu ya ndoa, utakuwa radhi?
Kile ambacho ningesema ni kuwa mi pia I'm a born again person, na mi hujua Mungu ndiye anayejua kesho yangu. Kwa hivyo amenipangia yule ambaye nitakayepata, natumai ya kwamba atafurahia kile kitu the work I'm doing, atafurahia.
Na kama ni mzigo ataubeba.
Kama ni mzigo, sidhani kama itakuwa, tutasaidiana, nitamuelezea na nitamfunza tu.
Atakubali na akushike mkono.
Natumai
Kweli kabisa, Mungu naye hamwachi mja wake kwa kweli.
ni kweli.
Kuna wazo ambalo unalo kwa jamii, kwa mama, tuanze kwa mama pale nyumbani, kwa mama yule ambaye ana mtoto aliyelemaa, labda autistic, cerebral palsy, mentally, kwa hali yoyote ile, unaweza kumwambia nini? Kwa sababu kuna yule mama anasikia, mimi Mungu usijui ulinifanyia nini, unalipi kwake?
Jambo la kwanza ningependa kuambia yule mama ambaye ana mtoto mlemavu, kitu cha kwanza ni kuwa ukiwa na huyu mtoto mlemavu, kitu cha kwanza mchukulie huyo ni malaika. Ukimshika, kwa maana huyo mtoto mlemavu ni mtoto ambaye hana makosa yote. Kwa hivyo ukiwa naye muone kama malaika. Na kama ni malaika na tunafahamu kuwa malaika wanakuanga karibu na Mungu, ungependa kumtunza vipi? So mtunze kama ungemtunza huyo malaika. Kwa watoto ambao ni walemavu, ningeomba serikali jambo la kwanza iweke siasa kando na waangalie hawa watoto walemavu, kwa maana wengi wao wanaumia, wengi wao ni wale ambao wametupwa. Unapata mtoto alizaliwa katika familia, na hiyo familia unapata wengi wao wanasema familia yetu si ya kuzaa watoto walemavu. Unapata wengi wao wanatupwa. So mi ningeomba serikali yetu sana sana hii ambayo inaongozwa na rais wetu mtukufu Bwana Ruto, ningependa kwamba ili suala la watoto walemavu liangaliwe kwa umakini, ndio hao watoto waweze pia nao wa feel they are human beings, cause hawa watu ambao ni walemavu hawa ni malaika kwetu, na inafaa tuwaangalie kwa umakini pia, naye Mungu mbinguni naye afurahie. So hiyo ndo ningependa kuambia serikali yetu. To the families with disability kids, let us show love to these people, tuwasaidie. Kuna wale ambao wanaweza soma kama like the autistic kids, kama hawa wetu wanasoma. And let me say the autistic kids, they are very bright na wanakuanga very creative. So Let us not waste to, yani, let us tuwasaidie for their creativeness. Hata kuna vitu zingine wanaweza tengeneza zile ambazo sisi hata sisi hatuwezi zielewa. To the mentally challenged kids pia nao wanaweza saidika. Kuna hawa watoto wa cerebral palsy, kuna wale wengi wao unapata hawana wheelchair, wako tu huko manyumbani. Serikali maybe mnaweza wasaidia, mnawapatia wheelchairs pia nao wana feel hata the movement inawasaidia. So let us show love. I normally say a heart that loves and a heart that cares. A heart, yani let this country tukuwe na ule a heart that loves, yani the heart that loves, cares, that is ready to help, willing. Yani unasaidiana, lakini usitake nawe umepatiana, usingoje na upewe. We peana naye Mungu. Ile mkono imetoa, wanasemanga ile mkono hii inaingisha, hii kitoa, hii sione.
Asante sana Eric Nyamweya. Kwa sasa mpenzi mtazamaji na msikilizaji, naunganika na mmoja wa walimu ambao wanawafunza watoto kama hawa ili aweze kuniambia kisa chake ni vipi na mambo ambayo anakusudia kila siku katika Compassionate Hands ni yapi. Usibanduke.
Mi naitwa Teacher Veronica. Niko na experience ya kufunza miaka mingi from 2013 up to this time. I have been teaching these kids na kuelewa kwao kuna kuanga slow. Ile experience niko nayo ni hawawezi kusoma kama wale wengine, kusoma kwao kuko tofauti. They have different categories, unawagawanya ile wakati unawafunza. Hauwezi kuwafunza lesson moja, una divide according to their category.
Kabla ukuje hapa 2013 ulianzia hapa Compassionate Hands.
Nilikuwa nafunza, nilikuwa tu mwalimu. Lakini
Na hapa Compassionate umekuja lini?
2013 ya mwezi wa 8.
Oh, 2013. Sasa kabla ukuje Compassionate Hands, ulikuwa umeshaisikia mambo kuhusiana na watoto walemavu?
Nilikuwa nawaona lakini sikukuwa najua kama wanaweza kukaa mahali pamoja hivi. Nilikuwa nawaona lakini sikukuwa na experience ya any mama anaweza kuzaa mtoto mlemavu.
So ulipokuja ilikuwa?
Wakati nikuja nikawaona, kwanza nilisikia machozi, nikasikia kulia juu vile walikuwa wanakaa. Saizi wamekuwa wazuri. Nilikuwa naona wakiwa tofauti sana. Unajua sikukuwa najua nimezoea kuona watu kama hao. Wako tofauti sana, hawajitoi makamasi, hawajipeleki choo, hakuna kitu wanajifanyia. Lakini wakati nilikaa na wao, madam aliniambia nakupea wiki moja nione kama wataweza kukaa na wao. Nikakaa na wao wiki moja, lakini nikianzia nikaambia Mungu, kama hapa ndio umenileta nifanye kazi, nipee neema ya kukaa na hao watoto. After that week, nilikuwa naona ni watu kama mimi. Sasa hiyo ya kuona wako tofauti ilikuwa imeenda. Sasa tukaanza kukaa pamoja, nikiwafunza, hata wao wakinionyesha vile wanakaanga, kama ni kuenda choo, wale wa kupelekwa, wale wa kujipeleka, hivyo. Lakini wengi wao walikuwa wa kupelekwa. Hakukukuwa na watoto ambao wamedevelop wanaweza kujipeleka.
Wakati ulipokuwa unakuja kuomba kazi, ulikuwa unajua unakuja shule ama boma yenye watoto walemavu?
Hata mimi yangu ilikuwa Mi naambianga watu yangu ilikuwa call. Kwa sababu vile nilikuja hivi, nilikuwa nakuja kutembelea mama mwingine. Nilikuwa kasi na nikalipwa Friday, nikakuja kutembelea mama mwingine, tukiwa na yeye ni mama yangu kwa boma yetu. Vile tulikuja tukaenda church on Sunday, tukiwa hapo akaniambia wacha unipeleke kwa kamsichana kako na tutoto hapa tukaone.
Kaone.
Sisi tukakuja. Vile tulikuja hivi, tukikuja kuingia hivi, alikutana na tichana akimwambia nimekuletea ticha. Sasa hiyo ilitoka hapo, mimi sikukuja kutafuta ati ama nini. Mi nasemanga hiyo ilikuwa call kwa sababu nilitoka hapo nikakuja na nilikuja direct. Kwa hivyo ndio nasemanga mimi si pesa wala nini. Huko silikuwa napata pesa, si pesa wala nini, lakini nafanyanga kama natumikia Mungu.
Amen, amen. Na wakati uliambia familia yako sasa binafsi, hey, mume wangu, watoto wangu, mimi nimepata kibarua, naenda Ruai, Compassionate Hands, na watoto ni walemavu. Reaction yao?
Hawakukuwa na reaction kwa sababu vile nilienda nikawaelezea, na tulikuwa tumeenda seminar tukafanywa commission ya kutumwa, tukatumwa tuende tukahubirie watu wengine. Mimi niliona hiyo yangu ndio Mungu alinitoa hapo na akanituma. Kwa hiyo wakati nilimuelezea na alikuwa anajua vile nilikuwa nafanya, hakukuwa na shida. Hata watoto wangu, sikukuwa na mtoto mdogo by the way, mtoto wangu alikuwa form 4 wa mwisho.
Au ukasema acha uende ukatumikia watoto wengine. Na unaishi hapa
Mi naishingi hapa ndani.
na January to January ama kuna wakati mnapata likizo mnaenda nyumbani?
Kuna wakati tunaendanga, unakaa kama miezi 2 unakimbia nyumbani, unakaa kama mwezi unakimbia nyumbani. Kama saa hii mimi nimeendanga kwa sababu mama yangu ni mgonjwa, nimeendanga tu kumuona.
Na katika masomo pale darasani unawafunza nini? Watoto ambao unafunza ni watoto ambao wako cerebral palsy, autism ama ni kitego gani ya watoto walemavu?
Niko na wale watoto wa physically challenge, wale wako na shida za miguu ama mgongo kutosimama, lakini anaketi chini na akili yake haina shida. So hao wanasoma masomo kama wale wengine, hawana shida. Kuna wengine ambao ni wako hyper, wale tunaitanga aje?
Autism.
Autism, wale tunaitanga autism. Hao nao kusoma kwao kuko tofauti na hao wengine. Kuna wale mental, hao ni slow, kushika kitu ni slow sana. Lakini hao hyper wanashika, na akishika kitu kumtoa kwa hiyo kitu inakuanga gumu. Anatakanga tu kurudia, kurudia, kurudia.
So unafunza vitu kama nini? Kuchora, kuandika?
Kuchora, kuandika, kumodel, kudraw, hizo vitu. Hao wengine nikiwafunza na wafunza kama klasi ya watu ambao ni normal, kwa sababu akili zao ni normal.
So wanasoma kuanzia class 1 mpaka mwisho ama wanakuwa na masomo yao?
Wanasomanga na grades. Kuna wale ni grade 1, grade 2, grade 3, grade 4, hivyo, according to their categories.
Changamoto kubwa ambayo umepata ukiwa hapa Compassionate Hands, kwa sababu ni mara yako ya kwanza kupata watoto kama hawa, changamoto yako kubwa zaidi, najua zipo nyingi, lakini ile kubwa unasema why ndio hii kubwa?
Changamoto kubwa yenye nilipata ni ile wakati niliambiwa nikae na watu, yaani nitumikie watoto, kuwavalisha, kuwaosha, kufanya nini. Sikukuwa niliwahi zoea kushikashika mauchafu za watu wazima. Hapo nilikuwa na changamoto nikizoea, lakini juu ni kazi ya Mungu nikajiweka Hapo ni Mungu nafanyia kazi nikazoea.
Na furaha yako kubwa katika Compassionate Hands ni gani katika hii kazi?
Furaha yangu kubwa kwa hii kazi ni kujua ya kwamba ile kazi nafanya si kwa ajili ya fedha, lakini nafanya kazi nitumikie Mungu ambao ni kazi itakuwa na malipo after this life.